Usafiri ulitatizwa mapema leo kwenye barabara ya Nakuru kwenda Elementaita baada ya wanafunzi na wazazi wa shule ya upili ya Rhino kuandamana kupinga unyakuzi wa ardhi ya shule yao. Shule hiyo iko katika kipande cha ardhi cha ekari 5 katika mtaa wa Mzee Wanyama karibu na mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru. Wakati wa maandamano hayo, wazazi na wanafunzi waling'oa ua unaodaiwa kuwezekwa na mstawishaji wa kibinafsi wakati wa likizo ya mwezi Aprili.
Sisi tunaunga wazazi wetu hii shughuli ya kuweza kutetea haki yao, lakini jambo lingine ningeomba serikali ni kwamba tungetaka kuinvest pale kama serikali kwa hiyo shule, lakini unakuta inakuwa vigumu katika ya kuinvest pesa zetu za CDF kwa shule ambapo kuna mzozo. So ningeomba kwamba serikali ingilie kati tuweze kupata stakabadhi ya shamba yetu ya Rhino Secondary School.
Watoto wetu wanajua hiyo shamba ni yao, hata wenyewe wanaenda kurisk kutoa hizo mavikingi. Tukaona ni vibaya, tukakuja kuwasaidia na ndiposa tuko hapa. Kaimenyi Ngilu na hata president wetu na William Ruto waingilie kati, tupate shule na tuache kuwa tunakimbia kwa barabara kila wakati na watoto wetu.
Imekuwa shinda shinda baada ya ingine, kwa sababu kuna wale wanajitokeza, sijui wanajiita Legacy, mwingine anajiita Rose Wambui Kariuki, hatujui hao ni akina nani. Wanaingia na wanasema shule ni yao. Na sasa mahali tumefika sisi kama wazazi tumeonelea serikali iingilie kati, kwa sababu mahali tumefika watoto sasa hata masomo imekuwa imeenda chini, kwa sababu saa hii tuko na form 4 na wengine bado wako na hii shule ni tarajio yetu kwa wazazi wa Mzee Wanyama, kwa sababu hakuna pahali pengine kuna sehemu ambayo inaweza tengewa ikuwe shule ya public secondary school.
Wazazi hao wameapa kuwasilisha kesi mahakamani iwapo tume ya ardhi na wizara ya ardhi haitaingilia kati kutatua mzozo uliopo.